Constable.
Na mrembo wetu anaitwa Shikomoshiri mwenye alinunua first ticket, yeye ametuma yake.
Tizi.
Kusema na kutenda.
Nataka ticket. Kuna mtu amesema nataka ticket. Zero namba ndio hiyo hapo, ndugu yangu mwenye amesema nataka ticket. Na wadaka juu kwa juu, sijali, I'm here for you. Khadija ama ni nani? Namba ndio hiyo imewekwa na Hadija 0792965959 Janet Kiama.
5959 Janet Kiama.
Ukishatuma niambie.
Kaila yuwatuma ile yake moja sahihi 2000, yuwatuma ile yake moja.
Wanjiku.
Wanjiku nani wewe?
Anamtumia hii kwa hii namba ya Janet Kiama.
Janet Kaila yuwatuma ile yake aliyosema yanulia mtu.
Mwita Janet Kaila.
Janet Kiama. Janet Kiama.
Hatuwezi kuweka namba kwa screen because tumepanda jamani, lakini namba ya simu ni hiyo 0792 96 59.
Ah, kuna mtu anaitwa Flavor amelipa. Jamani, Flavor umelipa wapi ndugu yangu? Yani nakupenda, nitumie mimi kwa DM yangu, nitakuhudumia, niko kwa ajili yako.
Eh, huyu atutaja majina tu.
Tulia wewe, tulia, tuliza hapo. Nitumie message, niko hapa kwa ajili yako, nitumie message.
Ukihakikisha umelipa tizi, wewe weka sticker.
Hebu mpatie Kaila hii yako Bake with Rawia, ameiomba sana.
Na pia mtu kama hana pesa ya kulipa na ako na zawadi ya kuweka hapa, tununulie watu ticket, muweke hapa.
Wale ambao wako majuu kwanza.
That's, kama unajua utakuja.
Jamani, Wanjiku, kuna msichana ametutag sana hapa Bake with Rawia sana tangu tuanze live. Hii tiketi ya Kaila naomba umpatie yeye.
Anasemaje? Haya, ile tiketi ya kwanza anaitwa nani?
Bake with Rawia hapa TikTok.
So kama uko mbali ama wewe ni mwanaume na unajua tu vizuri sana wewe ni mwanaume utakuwa kwa hiyo event, unaweza chagua unitumie zawadi ama Trisha ama Rachel ama TZ ama Sonia, uweke zawadi hapo, we turn it into a ticket or into ticket.
Sticker.
Alafu guys, kidogo hii ni important eh. Nikifungua live yangu inshallah kesho Mungu akipenda kama sitakuwa set. Nikifungua live yangu na unataka kujoin kutujoin pia, maybe sahii hauna pesa, maybe uko na cash hauna M-Pesa, naelewa manake madam mi huwa niko na rich people. I get followed by rich people only. People wenye wanazungukaga na cash na card.
Trisha, wacha kutuuzia uoga. Trisha, hata sisi tumeuza tiketi
Tulia, tulieni. Kila mtu
Ah, wewe
sana.
ajiongelelee.
hii ni reverse
Kila mtu ajiongelelee.
Trisha,
psychology, Trisha iwacheza na
Madam, si
wacha kutuuzia
watu
mute hawa,
uoga.
wake.
mute.
Sisi wenyewe tuko na watu ambao ni marich.
Mute Sonia, mute TV.
Kuna watu ambao Trisha sisi wamekuja wamebuy tiketi za watu 10, wamesema just hizi pea watu. Trisha, hata sisi huku Mombasa tuna watu wanajiweza
Hey.
Shida iko wapi?
bwana.
Ah, shida iko wapi? No, empty debes. Mute them, let me talk.
Mimi bado ma single mother hawajakuamkia.
Kila mtu ajipigie makelele peke yake, kila mtu
Tulia.
Kesho asubuhi TZ duka linafurika hilo.
ajipigie debe peke yake. Mbona mnadandia? Janet Kiama,
Tiketi zinanunuliwa.
Guys, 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 moderation, moderation.
Jamani, hebu
bana.
Omba mic, ongea.
ona, fanyeni hivi. Mimi huwa nafungua duka saa 4:30.
Mbona watu wanauliza tiketi ni za nini kwa wale ambao
Mi nafungua duka saa 4:30, lakini nataka kesho jamani tumuonyeshe Trisha kwamba vile kunavyojaa. Yaani kesho nataka kufungua saa 3, tumchukulie video aone vile Mombasa wamecharuka.
Ah, lakini TZ, TZ sio haikuwa iko hivyo serious nawe.
Ha?
Si ni binadamu tunaweza ongea tuelewane hapa.
Ah, ah.
Mbona tudhalilishane ndugu?
Mwambie Trisha kwanza atuface, afungue kamera kwanza kitu chamba.
Siwezi maana siwezi uelewa tena wewe bana, siwezi.
Filter.
Siwezi hata. Ngoja niwaambie madam, I was talking to madam, mi sijui wewe TZ Sweet na wewe Sonia mmeingiliaje? You are not Lulu, shut up. Sikia madam, mimi my name is Trisha Khalid. Eh? Mimi naingiaga live na I'm only followed by rich people. Wallahi, ask them, wamejaa hapa. I only talk to rich people and I'm surrounded by rich people. Sawa? And they always buy. Sawa? They will buy. But shida ni wanatuzungukaga na cash na card. Umeelewa? M-Pesa kuna kuanga na frauding nyingi sana, which is fine, it's understandable. Kwa hivyo guys, Team Trisha tusiibishane sawa, bishane tafadhali tu tumalizane hapo sawa eh? Guys,
Haya.
namba ndio hiyo hapo. Namba ndio hiyo hapo, mununue. Wanatokaga Nairobi.
792965959. Janet Kiama.
Nunueni. Yes, nunueni tutoke.
Alafu hakikisha una screenshot,
Imagine.
Hakikishe.
hakikisha una screenshot hiyo message yenye umelipa nayo tickets. Kama uko ndani Mombasa utapata tiketi dukani kwangu. Kama uko Nairobi tutatumana mzigo kwa Trisha na material utapata pale kwa Trisha, atawaambia mizigo ikishafika. Kama uko Nakuru tutatumana mizigo.
Inshallah.
Wale wa Malindi asanteni sana, watu wa Lamu asanteni sana. Nimepeleka tiketi Lamu, nimepeleka tiketi Malindi, hata mizigo mingine haijatoka leo.
Lamu wamesupport sana hii tiketi.
Yes, asanteni sana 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 sana.
TZ Sweet.
Yeah. Naam.
Hizi maswali watu wanauliza about siku, wanauliza about event ni ya nini, like keep updating them kwa sababu naona kuna watu wana join sahi.
Oh, okay. Sasa jamani, I think wale ambao baadhi ya watu wa Mombasa mmefika dukani, tiketi zenye tumesell mnajua kabisa mnakuja kwenye swala gani, because hili swala tumelizungumzia sana kwenye video, lakini kwa wale ambao baadhi yenu hamjui, hebu jiulize swali. Rachel ako Nairobi, anakuja kuwa join, kuwapatia ile support tu ya kwamba yani ni swala la wanawake na nimelipenda. Wewe mwanamke wa Mombasa unashindwaje kuja tarehe 8 mwezi wa 8 pale Mombasa Sports Club? Unavyomwona hapa Lulu ameleta mpango mzima wa kuwawezesha wanawake kuhakikisha kwamba hiyo tarehe 8 mwezi wa 8 wanawake wanaweza 80% alisema watatoka akiwa wamefurahi, lakini 20% tutakutana nao kwa wakati ujao. Hiyo ni kumaanisha nini? Ni kwamba hili kongamano, Mungu akipenda, roho zikiwa hai, kila ikifika mwakani mwezi wa 8, huenda tarehe ikabadilika, lakini ikawa ni mwezi wa 8. Hili kongamano limeletwa kwenu wanawake wa Mombasa kuhakikisha kwamba mnasaidika kufanya biashara au mnasaidika wale wafanya biashara wadogo wadogo, pia kuwatambua wamama ambao wamefanya biashara kwa muda mrefu, kuwaheshimisha. Yaani hili kongamano kwa wale ambao tuko ndani ya Mombasa, tukijua ukubwa wa kile ambacho kinatupeleka kule, basi utanunua ticket bila kujifikiria mara mbili, kwani ni kitu ambacho kimejitokeza kwa sasa. Ni mtoto amezaliwa, lakini ukumbuke mtoto akizaliwa siku zote tunamkuza atambae, akae, mwisho atasimama na atatembea. Ningependa sana uwe miongoni wa mwakani ambao mtaleta ushuhuda ya kwamba nilikuwa ndani ya kongamano la Lulu ya Jamii na nimeweza kusaidika usiku ule, na leo hii nimekuwa mama bora zaidi, ambao nilikuwa biashara yangu iko namna hii, lakini nimeweza kusaidika nikaweza kupiga step kwenye biashara. Hivyo basi hili kongamano limeletwa kwa sababu yenu wanawake. Usiku huo iwe asilimia 80 watasaidika, asilimia 20 tutakutana nao kwa wakati mwingine au mwaka ujao. Ningependa sana watu wangu msikose opportunity hii, kwani unaposikia kuna swala la benefits ya kitu kama hiyo, for example hivyo tunasema kwamba kutakuwa na opportunity nyingi different different, huwezi jua utatoka na nini. Uwe usiku utaelimika nini kwenye kufanya biashara yako. Naamini hakuna mfanyabiashara mwenye anapenda kwamba kila siku anaongeza pesa ya mtaji, biashara haina faida. Basi ni nafasi yako wewe kwenda kujua kule ya kwamba unatakikana kwamba huwe na saving kwenye biashara yako, unatakikana biashara yako uifanye kwa njia gani ili ile biashara kesho ununue kitu ambacho iwe ni kama kumbukumbu. Ndio tukasema kuna watu wa mama ambao wanafanya biashara, wanasomesha watoto wao mpaka watoto wao wamekuwa kwa sababu ya mali mali. Ni biashara zinazodharaulika, lakini sasa hii ni biashara ambazo tunaenda kuzielimisha ya kwamba ni biashara ambazo mtu yote anaweza kufanya na akapata kipaumbele au akapewa heshima kwenye jamii yake. Hivyo ningependa sana tarehe 8 mwezi wa 8 watu wa Mombasani mtupatie sapoti kubwa. Yaani kina Trisha wakija wahakikishe wamekuja mahali kwa watu wanaojitambua. Yaani wanakuja sehemu ambayo yani wamama wameamka akili zao. Lakini pia niwapatie big up kubwa sana, mumepiga ticket sale kwangu, sikai sisimami. Niseme asanteni sana kwa kujitambua, kwa kujitafakari mnataka nini na kuweza kupata hizi opportunity hiyo tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa wale wenye mnaingia sahihi, siku ni tarehe 8 mwezi wa 8, bila kusahau mwanamke yoyote afai kukosa. Na msisahau, nimesikia kuna ndege hapa. Nimesikia kuna kindege hapa.
Haya, wacha niwakatize kidogo. Nataka kushuka nikasaidie pande ingine pia, tuko na matanga tunaenda kuchangisha kidogo.
Okay, sawa.
Sana Rachel, thank you.
Thank you so much, Rachel.
Sawa.
Thank you so much.
Thank you.
Thank you for being here.
Haya, asante.
Ah, okay. Hi.
Tizi pia kando na kuelezea hiyo usiku wa Lulu ya Jamii, waambie jamani, wasije wakaona ni usiku wa Lulu huyu Lulu Hassan. Ni kuwa kila mtu hiyo siku ni Lulu, yani ni usiku wa kila mtu. Wajua mtu asema tuende usiku wa Lulu Hassan, si usiku wake.
Okay.
Yani kila mwanamke pale ndani ni Lulu.
Yaani Lulu pal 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 Lulu pal kwa kizungu pal pal. Yaani kama mwanamke wewe ni pal katika jamii.
Okay, wacha tuseme.
Before tuendelee, kuna mtu anaitwa Dr. Mutuku amesema, Dr. Mutuku amesema anataka anunulie watu watano wa Mtwapa ticket. No, anaitwa Stronger.
Namjua huyo ni Team Trisha.
No, anaitwa ngoja, nimekosea jina.
Namjua ni Team Trisha huyo.
Anaitwa Stronger Than Before.
Ah, tulia.
Anaitwa Stronger Than Before, poleni. Alafu kuna mwingine anaitwa
Guy, Wanjiku ameenda.
Ah, jamani,
Wanjiku.
Adsab amesema apatiwe kazi ya kushona, yeye ni tailor designer. Adsab Designs, mtafute.
Ah, huyo ni fundi wa Trisha, huyo ni fundi wa Trisha wewe, makofi.
Acha kuwa personal wewe mwangalie.
Haya, sasa tuko na mfanyi biashara mahiri kutoka China.
Ni hao, ni hao.
Wewe ni fala sana. Sonia, kama uko karibu pia we utatujoin. Trisha, labda uelezee safari yako ya biashara katika usiku wa Lulu ya Jamii. At least you motivate people. Unajua mimi nikiambia watu kuhusu, sio watu wengi wanaamini. Na imani leo ukizungumza kidogo tu a few seconds kuhusu safari yako ya business. Imekuwaje? Watu wamekuchukuliaje?
Mi nimeanza kuuza mitumba Kongowea. Nilikuwa narauka huko saa 11 inanipata huko, nachukua mitumba naenda nauza online. Alafu nikaspotiwa na boss lady hapa, nikaanza kuact. I will forever give you credits, Lulu. You're an incredible person. Alafu nikaendelea kuact at the same time nauza mitumba yangu. Bado sikuacha kazi. Nilikuwa na shoot at the same time nauza mitumba na nauza handbags na nauza heels, alafu nikafungua paka salon through the same biashara. So it's totally possible. Paka sahii naenda China, nachukua mizigo naleta. So kwanza hii event nimeikamia wewe. Hii event.
Kabisa. Tutajifunza. Unajua umenikumbusha story yako ya mitumba, Trisha. Nakumbuka hiyo time watu wakukudhihaki, ukionekana, ukichagua chagua nguo, but then again watu hawajui you all start from somewhere.
Exactly. Yes.
You all start from somewhere. Mimi
Now people don't believe mi nilikuwa nauza mitumba na pigana huko na wanaume tukichukua mitumba. Pia nikiambia watu nilikuwa ni conductor Modern Coast hawaamini.
Wala.
Na hawaamini nilikuwa na
Unashikisha mizigo, unashikisha watu.
Tukifika Mtito si ndo tunaambia watu haya basi inaenda inaenda, ingieni, tunapea watu maji kwa basi. Maisha ni kuanza tu mahali popote.
I think ni funzo pia kwa watu ambao they look up to you. Kila mmoja naona kwamba Trisha amepata hiyo na silver plate, unanielewa? So ndio mimi waambia watu wote msitake msikimbilie ati muwe na maisha ya Lulu, muwe na maisha ya Tizzy Sweet, muwe na maisha ya Sonia ama ya Trisha.
Yes.
Like we all start from somewhere. Si sote tuko na history.
Yes.
Jambo mali tumefika kwa hivi sasa, najua watoto wengi mnanitazama kwa hivi sasa, tumetoka mahali. Kwa hivyo ni kuvumilia tu, msi expect kwamba success itakuwa hivyo, igrow hivyo haraka sana hivyo. It doesn't work like that. Sijui Tiziwe uko na story gani yako?
Mi yangu nikiwapigia hapa wote watashangaa. Sijai wapigia hawa. Mi nishakuwa mfanyakazi wa nyumba.
For real?
Hiyo nitaileta shajara hiyo.
Ukafanya ulikuwa house girl?
Yes. Hiyo nitakuletea shajara hiyo. Hiyo yani yangu iko hey, was.
So you can imagine TZ ametoka from hiyo house girl, sahii ana own duka lake mwenyewe la simu.
But
Unaona, sio jambo rahisi, na mi nataka tu mkuwe encouraged. Sisi si peke yake, kuna watu wengi. Huyu Sonia simuoni hapa, lakini pia Sonia anafanya mambo mengine mazuri mazuri. Kuna wengi ambao wanafanya mambo mazuri, kuna the likes of akina Chiku Hamis pia wao pia wamefanya mambo mazuri mazuri. Okay. Kuna mmoja hapa anasema yeye ni house girl na sasa naamini kwamba yeye pia atakuwa mtu wa kutajika. Mimi naamini kwamba yeah, hakuna mtu ameambiwa kwamba wewe ukizaliwa ukikua utakuwa mtu fulani permanently. Ni bidii yako, lakini usifanye ukisema mimi nafanya niwe kama yule, la hasha. Mimi nafanya niwe zaidi ya Lulu, mimi nafanya niwe zaidi ya Trisha, mimi nafanya niwe zaidi ya TZ. Na Wanjiku Stephen, watu wanauliza wewe umetokea wapi, umepata changamoto gani?
Unajua ni Bombay. I'm a ghetto girl.
Unakaa
Brought up in Eastleigh pale Mama Fatuma.
Mama Fatuma.
Life has no limit. Eh? Eastleigh. So Kila mtu ajue mahali yuko saizi is not permanent. They are the only ones who can decide if they want that life to be permanent or they want a better life. Yeah.
Wow, ni poa. Na sasa unaona watu wengi, aha, ngoja ngoja huyu pia aje aseme story yake. One minute. In the meantime, Tizi waweza endelea kuongea, yani kinitafuta huyu msichana.
Okay, sawa. Ndo huyu I think Sonia nimemwona hapo chini. Message hapo chini kidogo. Sasa ni kweli venye unasema kila mtu ametoka mbali, ni vile sometimes sio kama hatupendi kuwapatia watu nguvu, lakini tunachojaribu kuepuka ni ile unaweza mweleza mtu story yako ya maisha, baadaye wakaichukulia kama like, unaelewa, ikawa ina twist kwenye kitu chengine, lakini kila mtu ametoka mahali ambapo akikuhadisia we mwenyewe unaweza kushangaa kama huyu ndo ametokea huku. Hakuna wengi wao waliofanikiwa kwenye maisha wametokea kwenye ground mbaya sana, wengi wao.
Sasa mengi kuna siku mi sijasema ati, ngoja niwaambie, kuna siku mimi pia nilifanya kazi nyingine. I think kuna baadhi wananitazama watanikumbuka. Nani anajua tena tissue paper?
Mi naijua.
Tissue paper mnajua?
Mm.
Mimi ni miongoni mwa wale wa kwanza kufanya sales ya tena tissue paper. So you can imagine. Mwindi hapa anawaambia nendeni mkauze tissue paper. Hakuna mtu alikuwa ajua hizo tissue paper zaitwa tena. So mnaenda tunafanya sales, tunaenda hadi supermarket nje, unaambia watu tunauza tissue paper. Kaila usinichekee. Tunauza tissue paper, tunauza tissue paper. So tumetoka mbali, mbali na tissue paper. Mimi nishakuwa tushafanya sales ya kuuza unga wa taifa. Kwa kila mahali tukienda tunasema unga ni taifa, ngano taifa, sima taifa, unajua. So sote tuko na story, tusikimbilie maisha tukasema kwamba mimi nataka kuwa yule, so nataka shortcut. Hakuna shortcut kwa maisha, by the way. Hakuna shortcut at all. Lazima tu sacrifice. Na hii ndio talk tutakuwa nayo. Lazima tu sacrifice.
Ama boss lady, nilikuwa navaa viatu zile viatu za sharpshooter zile ndefu, alafu na zile makoti za Johnnie Walker zile. Tunafanya activation za pombe ya kimungu wewe. Tunasimama club, walai tulikuwa tunasimama club kuanzia saa 12 mpaka 3 tunauza.
Lakini
Unataka kusema hapa hakuna mtu hajafanya activation. Hata mimi nimefanya ya Toyota, nimefanya ya PK. Mambo ni mengi, masaa ni machache.
Tulikuwa tunavaa kama kalulu, unasimama kwa entrance ya club unauza.
Lulu, naona Sonia amerudi hapo. Naona Sonia amerudi anakuta.
So tumefanya kazi nyingi, tumefanya kazi nyingi, zingine si za kuwa proud, but sasa what do you do? But then again, bora uwe na umefocus.
Kuna mimi sasa nina story yangu jamani. Wacha kwanza nianze ya kwanza, the first day I met Lulu. Mi nilikuwa waitress pale Cafe Arabica. Sijui kama unajua ndo cafe imehit hapo Mombasa, tujazoea cafe kama Cafe Arabica. Lakini mimi sasa ni yule mtu nikiona opportunity kutoka nikiwa high school naambia mimi nitakuwa actor, mimi nitakuwa actor nyumbani naambia mtaniomba selfie siku moja. Sasa siku hiyo ndo nilikuwa hapo waitress. Brother yangu alikuwa supervisor wetu. Akaniambia Lulu Hassan ankuja. Nikamwambia niacheni mimi ni mserve. Siwezi sasa siku I think you were three. Ukakaa juu. Nikapanda mbio juu nikachukua order. Sasa alikuwa busy kwa meeting. Sasa naufai kumsumbua customer akija. Nikashuka chini naambia brother yangu Irene kwa vipindi vyake hapo ndo vipindi vimvuma. Ai, nikamgoja nikasema ngoja nimgoje hapa chini. Akishuka tu hivi jamani. I wanted to tell you ambaye Amina Hari pole. Nikamwambia basi naomba picha tu. Pia akawa yuko hesitant lakini akakubali hiyo picha mpaka leo ninayo. Waitress. Hapo mimi jamani Lulu namuomba selfie. Leo hii ni boss wangu, dadangu mkubwa, mentor. Yani nilikotoka na mahali nilifika. I just believed that mi iko siku nitafanya kazi na Lulu. Na I did. Yani huku nje shakuwa waitress, shafanya kazi Makadara Chemist.
Ukifanya nini ukiuzia watu dawa?
And I was so smart kwa sababu nilikuwa tu pale mbele, but sasa nikajua kusoma prescriptions, nikaikwa ndani mpaka kudispense. Ukiingia kule kwa kudispense lazima uwe na papers.
But once unaweza kusoma prescription BD, TDS, OD, usha understand paracetamol ni gani, wajua kuzipack bas. Na nikaanza kama actress extra maza, nikaingia Kovo, nikaambiwa si ndogo tu, pole, lakini unakuja si ndogo utatoka. Kaambia ni kazi.
Haya, mniambie mnatizama kutoka wapi hii TikTok live. Mnajua hii si mambo yangu, hawa wasichana wadogo ndio wananipeleka mbio, mimi nimezeeka. Niambie jina lako. Ha, Mombasa County, Roysambu, Utawala, karibu sana. And Limuru, Isiolo, Hungary. Wow, yenye mtandao unatuunganisha pamoja. Mvita, Kisumu, Croatia, hadi Croatia.
Nice.
Eldoret, Thika, Tasha and Naila here. Oh, hi. Hi, Tasha. Hi, Naila, Taita Taveta, Kajiado, Nakuru, Kabete, Amazing Grace, TM kutoka Mlolongo, how are you? Sam Coach kutoka Samburu. Najisikia ni kama niko kwa TV.
Kwa redio.
No, kwa TV by the way, because naonekana Marurui Kiambu. Aha. Matu, huyu ni Louis. Hi kutoka Mtwapa, Aisha Juma, Migori, Inventory, QT Roxana from Mombasa, QT Jaina, Kiripoti ya Indonesia. Wengine wanadanganya bwana. Ati kutoka Indonesia.
Kila mahali.
No, for real.
USA.
Hi Pili Majengo hapa karibu sana kutoka nyumbani Marsabit, Eldoret, Isiolo, Nakuru, Imara Daima. Aya, I think tuko 2000 now, Wanjiku.
So now because we are here juu ya usiku wa Lulu ya Jamii.
Na mbona sikuoni ama bado unaongea kwa yangu?
Ah, bado unaongea, mimi bado sija request. Kwa sababu watu wengi wanauliza Lulu ya Jamii ni event ya aina gani na ni
Yeah, so tuzungumzie kuhusu usiku wa Lulu ya Jamii. Watu wengi wanauliza ni event ya nini, watu hawai understand, but pia hiyo kutoielewa pia mimi nafurahi zaidi, speculations kibao, lakini mimi nafurahi. But either way, usiku wa Lulu ya Jamii tunamsherekea yule mama because it's a strictly women affair. So tunamsherekea yule mama kule nyumbani, ima yupo katika kazi hizi za chini chini, yupo katika kazi za maofisini, yupo katika ngazi za juu serikalini. Tunasema I think wakati umefika kwa sisi kuweza kumsherekea, maanake sio rahisi kuweza kumsherekea mama, haswa yule ambaye anajitafuta, yule ambaye yuko chini kabisa. Wajua tumezoea kwamba kila mahali, kila time tukienda kusherekea kina mama tunaona kwamba kuna utofauti fulani. Kwa hivyo sherehe hizi tunasema we are all VIPs, there is no VIP. So sote tutakuwa katika hali sawa sawa, tutakuwa hali same. So hapa hii sherehe ya hii siku tutakuwa pia tunaangazia yule mama kule nyumbani anayepika viazi, amelelea watoto wake kwa kupika uji ule wa ngano ama uji wa wimbi, amelelea yule mtoto wake kwa kukatakata mboga pale sukuma pale feri, na amelelea watoto wake kwa kuuza mitumba pale Kongowea, amelelea watoto wake kwa kuuza bidhaa ndogo ndogo pale Majengo sokoni, amelelea watoto wake labda kwa kuuza chakula ama ugali pale Changamwe, amelelea watoto wake kwa kuuza pia chakula pale Godown, amelelea watoto wake labda kwa kusonga. Kuna wale wasusi pia wanafanya kazi hiyo, kuna wale ambao pia wanasaidia jamii kwa njia moja au nyingine. Kuna wale ambao hata wale ma CHPs wana earn pesa kidogo sana, almost 2500, but then again wao pia ni watu muhimu sana, watu muhimu sana katika jamii. Aya, mwingine hapa ananiambia please address about Sabasaba me kindly. Hiyo leo tunazungumzia mambo ya usiku wa Lulu ya Jamii cause kila mtu anataka kuja na kila mtu. So far I think we've sold almost 800 tickets na target yetu ni kila mama 5,000, so tutaweza kukongamana pale katika uga wa Mombasa Sports Club tarehe 8 mwezi wa 8. So far tikiti ni 700 zimeenda.
Tunasubiri tikiti 4300 ziweze kwenda, lakini hiyo siku itakuwa ni siku ya kipekee, siku ambayo haijaionekana Mombasa, ile siku ya kumwenzi na kumthamini mwanamke kutoka kaunti 001. Hii haimaanishi kwamba ni wamama tu kutoka kaunti 001. Tumepata request from different counties, tumepata Walamu, kuna watu wanawake 100 kutoka Lamu pia tayari wameweza kubook ticket zao wanakuja. Kuna watu 150 kutoka Nairobi so far wameweza kubook ticket zao wanakuja. So ni watu kutoka maeneo tofauti tofauti, hasa Nakuru pia naona pia mmeweza kulishabikia swala hili, mnasema hata nyinyi mtajiunga, maanake mnasema nyinyi pia ni Lulu. Nasema Lulu si mimi peke yangu, Lulu wako wengi mitaani. Kama wewe ni Lulu, basi njoo tujumuike pamoja tuweze kusherekea Lulu. Na sasa tunasema kwamba ni Lulu ya jamii. Ukisema ni Lulu ya jamii imaanishi kwamba ni mimi. Tunasema part of the community. Part of the community can be anyone. Yule nyumbani, jirani yako pale nyumbani pia unaweza kumwona kwamba huyu ama kwa hakika ni lulu ya jamii. Ni mtu ambaye akikosekana katika jamii, basi unaonekana kwamba kidogo kuna kahitilafu, kuna upungufu, kuna kagap, basi huyo atakuwa ni lulu ya jamii. Kwa namna moja au nyingine, lazima anafanya jambo zuri ambalo watu wengi wanalifagilia ama wanalipenda.
Kuna mtu anauliza ticket ni how much na unanunua aje?
Na ticket ni 2000, alafu unanunua kwa watu tofauti tofauti. As for now, maybe anaweza wauzia tikiti, TZ Sweet anaweza kuwauzia tikiti, kuna Ashu anaweza wauzia tikiti, lakini pia ukitaka tikiti pia unaweza kuni DM mimi. Ya watu wengi wanauza tikiti, lakini kesho ndio tutatangaza rasmi, manake materials zingine zinakuja hapo kesho, manake hizo 700 tayari zishapatikaniwa, kila mmoja ashazichukua, watu washa lipia, so we have 4300 ambazo zimebakia, lakini pia nitaweza kuzungumza na TZ Sweet na Trisha. Trisha pia watakuwa hewani baada ya muda si mrefu, na pia vile vile Lisonia na Wanjiku. Kwa wengi mnamfahamu Wanjiku, najua mkimwona pia mnamjua ni stylist wangu wa nguvu sana. Mkiwa na swali lolote kuhusiana na usiku huu.
Maswali zikuje before tuingie live na kina Trisha.
Aha. Okay, yeah. Yes, it's a red carpet event na tunavaa sare na kila mmoja aje na ubunifu wake tofauti tofauti wa kuvaa. Ehe, ni wamama peke, yes, ni strictly women. Aje na ubunifu wake, na kumbuka kwamba yule atakaye atakuwa kwamba amevaa vizuri zaidi, basi tutaweza kumzawadi na tutamzawadi yeye peke yake. Tutamwambia kwamba hii zawadi si yako peke yako, ni zawadi yako na hii zawadi nyingine kampelekee yule fundi aliyekushonea nguo hii. Ukumbuke kwamba huyo fundi aliyekushonea nguo hii pia tunamsupport. It's a way of supporting hizi business, biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo kina mama pia kule nje tutaweza kuwa support, kwani kutakuwa na awards. Hii ni kama award ceremony ambapo tutakuwa tunapeana award 17. Tumeshaangalia kuna wamama 17 kutoka kaunti 001 tutaweza kuwatuza, na watuzi tu ukawaambia kwamba hii ndio tuzo yako, lakini hii tuzo itakuja na mambo mengi zaidi, na hii tuzo peke yake haiji kwa wale kina mama peke yake. Kuna baadhi ya vikundi ambavyo pia tumeweza kuviangazia, vingine pia bado vinatuma ombi. Tutaangalia endapo kwamba tutaweza kuwapiga jeki hasa katika masala ya capital, manake wengi wanasema kwamba sisi tunafanya biashara lakini capital inakuwa changamoto. Kwa hivyo wao pia sio wote.
Kuna mtu anauliza.
Yes.
Sorry.
Yes, mami.
Anasema women as in age limit please.
No. Wewe bora mwanamke, bora sio ni mtoto. From 18 and above, because 18 and above I believe wanaweza kesha mpaka asubuhi, manake tuko pamoja kutoka saa 10 hadi asubuhi, na kuna uwezekano kwamba huenda tukaenda live.
Kuna mtu mwingine anauliza hii event itakuwa kila mwaka?
Yes, hii itakuwa kila mwaka, event itakuwa kila mwaka and this is the first edition. So tunaangalia hii first edition itakuwaje. Itakuwa babu kubwa. Mimi nawaambia ni tamasha na ni event ambayo haijawahi onekana. Ni tamasha, event ya kipekee. Yaani watu wengi watatoka hapo kama wana smile. Maanake TZ na TZ Sweet amekuwa akiwaambia ila kidogo kateleza akisema kwamba kila mmoja atatoka na cheki. Hamna, sio kila mmoja atatoka na cheki, lakini baadhi, asilimia kubwa watafurahi. Hamna wanaume, tunasema kwamba tuache tuzungumze kina mama, kwani sijui kwa nini
Lakini kama mtu ako na wife, girlfriend anataka participate, Very welcome.
amlipie. Yes, ako very welcome, amlipie. Ehe, amlipie alafu waweze kuja katika event hii.
Kupandisha
Yes, kindly.
Wageni wetu watarajiwa.
Okay.
Haya, keep reading the comments. Let's
See is sweet, accept, accept.
Karibu.
Tizi, shikamoo.
Niambie madam.
And so ukiniita madam watu wataniogopa.
Niambie Lulu mambo.
Kwa video bana wewe tukuone Tizi Sweet jamani.
Tume. Kumbe ni mambo ya video. Haya, acha basi nikae mahali pazuri. Pandisha nao wengine.
Sasa meka. Acha tafute Trisha, mpata Trisha.
Eh, si ndio?
Ah, okay. Tunataka
Tunataka Tambara the better.
Guys, we want to, yes.
Eh.
Wajua wamezoea wanakaga mpaka saa 6 za usiku. Sisi tunasikia kulala.
We want to wind up.
Na call time ya 6:30 ya nusu.
Guys, We really appreciate you. Tunajua ilikuwa short notice. Next time tutapanga, hopefully this week we'll have another live. Hopefully if we don't get too busy, but we'll have at least 3 more lives until the event ifike. So I just want to say thank you so much. I appreciate you. Mfuate hii page ya Usiku wa Lulu.
Wa Lulu ya Jamii.
Mfollow kwa hii page ya Usiku wa Lulu ya Jamii. Anyone who wants to buy tickets, make sure you text that number or you call that number or you WhatsApp that number. It's 0792965959. Janet
Soma pole pole, soma pole pole za last minute.
0792965959. If umelipa ticket, tafadhali make sure umetuma screenshot ya hiyo nini, ya hiyo ticket, so that we check the reference number, ndio pia tukutumanie fabric. Otherwise, thank you so much. I appreciate all of you and I love you guys. Adios amigos.
Mi pia nasema asanteni kwa kujoin live, kwa kutusikiza, kwa motivational talks tumekuwa nazo, tumesaidiana in one way or another. Asanteni kwa support, spread the word. Si ati ni Sonia, ati Sweet, Tamara ndo ana spread the word. Hata wewe ukiwa nje sema nimesikia kuna event tarehe 8. Twendeni. Ambia watu kuhusu event, si yetu peke yetu, event pia ni yako, maanake ni ya kila mwanamke. Thank you very much. Adios muchacho.
Okay, asanteni sana.
Haya, bye bye guys. Wewe mimi naongea. Mimi si ya Mombasa peke yake, niko everyone. So asanteni sana, Mungu awabariki. Tukutane tarehe 8 mwezi wa 8 inshallah.
Inshallah. Bye guys.
Bye bye.
Good night.
Night night.
Hiyo Simba imetoka wapi?
Hiyo Simba.
Hebu ngoja, bado niko live. I'm so tired and sleepy.
Ni mtu amekutumia.
Bwage mweneo utengeze mambo alafu sina usaidia ayaye na pia ezi alole.
Mino simo kwa simo huko mino niko teke no red.
Ah, lakini vira vyenze viungo na chia nono nono au ndo.
Nkakugeti vinono vinono nkakugeti.
Safi safi. Utaongoza pia utaongoza.
Wewe
Utakuwa kwa hiyo.
Mimi boss Rashid, boss Rashid.
Mimi niko
Sema katika hiyo katika
Madam yongea, madam yongea, tulia.
Tisha, weka kamera.
Yes, madam.
Weka kamera kidogo.
madam. Madam, wallahi billahi sina filter.
Aweke kamera. Kama uweki Trisha, kama uweki kamera ununue ticket 20. Mambo ni mawili.
Hii ni yako. Niambie, Sonia weka kamera. Sonia weka kamera.
Sonia ako tea break. Maybe amepigiwa na mtu, wacha atarudi.
Mi mpaka Sonia aje ndo niwaambie the good news.
Basi wakija nitakuja.
Nimerudi, nimerudi, nimerudi.
Rudi.
Nimerudi.
Trisha.
Trisha kuja.
Naam.
Sasa sijui nani ndo amenuliwa.
Mimi ni mimi ni mimi wallahi ni mimi huyo ni mimi. Huyo ni mimi. Ni mimi.
Yeah.
Ngoja.
Trisha ngoja.
Haya, ngoja, ngoja.
Nena.
Nimeona pesa mingi sana from our woman rep.
Ako live.
Huyo ni
Haya, haya, habari njema, sikizeni, sikizeni.
Ametuma
Trisha yamjua wapi Zamzam?
Wewe.
Yamjua wapi Zamzam?
Zamzam wangu mimi. Zamzam. Ngoja, ngoja, ngoja Tamara ongea.
Ametuma, asimsikize.
Haya.
Ametuma 40,000.
Wow.
Na madam, nampigia sahihi nimsalimie na
Ngoja, ngoja, haya, ngoja, Tamara alikuwa yuongea. Ngojeni, Tamara alikuwa yuongea.
Sikizeni.
Sasa Tamara yuongea. Tamara yuongea.
Ngoja ngoja, Tamara siongee. Kati ya nyinyi watatu mmoja ampigie, mwenye atamshikia simu ndo tajua yeye ndo amejua.
Na madam, ngoja kidogo tutampigia after live.
Ngoja tusikie Tamara alikuwa anasema nini.
Sasa mimi ngoja ni scroll back hivi. Ngoja ni scroll back.
So Zamzam amesponsor 40,000.
Mashallah, mashallah.
Sawa. So tunapeana hii 40,000 kwa kina nani?
Mimi nahisi ipewe kwa wale wamama ambao hawajiwezi masokoni.
Kabisa.
Eh, kweli.
Mwanzo mwambie asante TZ, mshukuru.
Madam, si utupatie, uniambie tu nende Mombasa nikajispread Kongowea hizo na Marikiti.
Nampigia.
Wallahi TZ si nikuje. Marikiti na Mombasa. Oh, na Kongowea.
TZ. Tumshukuru mama.
Okay, kabisa hiyo big up hiyo ishafika, ishafika Lulu. Hiyo message tayari ataipata kwa page yangu. Hiyo ishafika. Thank you so much. Thank you, thank you. Mama ni mmoja tu Mombasa nzima. Asante sana na inshallah kesho nina message yako nzuri kabisa mamangu. Asante sana.
Haya, Trisha, tumwambia nini mama county?
County mama, mama de mama, mama shukran sana. Yani mama wa wanyonge, mama mwenye nguvu zake, mama mwenye hela zake. Shukran sana kwa hii support. You've not only given us money but you've empowered 1,000 people. Shukran sana. Mungu akujaze, akupe maisha marefu, uzidi kutununulia ticket. Mungu akujalie kesho ukiamka ushikwe tena. Alhamdulillah.
Amin, inshallah.
Asante sana mama, asante sana. Tamara, una yapi ya kumwambia mama county?
Mama County, tunakupenda sana na asante kwa kusimama na wanawake Team Lulu, yani tunafurahi sana. So mimi nataka kusema selfie.ke ameweza kununua ticket 10.
Ehe, haya jamani, haya. Trisha, huyo ni wako wangu?
Wangu.
So itakuwa tizi, itakuwa nimechukua ticket 22, si ndio?
Yes.
Haya, sawa.
Tamara amesema nini? Pole mama. Oh, thank you, Mama Zamzam.
Ticket 10.
Ngoja kidogo tusome message ya boss. Anasema one minute. Ah, imeenda. Thank you my dear ones. I love you and good night. Haya, good night na night. Asante sana. Tukutane tarehe 8 mwezi wa 8. Haya, sawa sawa. Ehe, tuendelee sasa.
Aya, so do selfie.ke ni kampuni ya bradhangu iko pale Mwembe Tayari, wanauza cosmetics pia. Yeye ameweza kununua ticket 10, wakiwa hizo ticket watahudhuria timu yote.
Ah, good stuff.
Yes, ananunulia pia mastaffs wake na yeye mwenyewe bosi atakuwa. So ni bradhangu, so sote tutajumuika pamoja, tutakuwa hapo.
So kwa ufupi tiketi zako zitakuwa ni 32.
Aya,
22.
Ni 22. Oh, okay, sorry.
Yes.
Ilikuwa ni 10 plus
Kwa sababu zile mbili na zile 10 na sahii 10.
Okay, itakuwa 22 ticket. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, guys.
Haya, TZ, naona Faith Ngei anasema na sisi usitusahau warembo wa Kushe Kushe. Ehe. Pia sisi hatujawasahau, tuko pamoja na Mamkushe pia. Haya, Tamara na mimi moja natoka Malindi dada. Haya.
Kuna mtu anauliza tickets ni how much? Tickets ni 2000 bob only.
Madam, kidogo naomba kusema kitu. Najua nimeongea sana lakini ndo hulka yangu hiyo, poleni sana guys. Wale ambao wako kwa comment section sahii, kuna wanaojiweza na wasiojiweza. Wale wanataka kununuliwa tickets tunawaona. Kama you're able to buy a ticket guys, do it for yourself. Nunua your ticket. Chances are unaweza pata chance ununuliwe na chance yenye utanunuliwa. So kama you're capable of buying a ticket for yourself, for your loved one, unataka kushikana na mamako aje mkuje kwa hiyo event ndo mtoke na at least kitu, tafadhali jinunulie. 2000 inakuja ticket plus material yako yenye utashona uattend hiyo siku.
Itakuwa mwejeje. Yes. Thank you very problem.
Another question that niko nayo, TZ, hii event ni ya wanawake peke yake ama both?
Ni ya wanawake peke yake, yani kuanzia waimbaji pia ukiona paka mzee Usufa tujaweza kumleta maybe kwa sababu pia ni mwanamume. Kwa hiyo ni ya wanawake peke yake, wote ambao ni waimbaji ni wanawake, yani mpaka security ni wanawake. Yani pale hakuna hata mtu mmoja ana exist ni mwanamume. Na pia bila kusahau ya kwamba jamani, watoto hawaruhusiwi kwa wale wamama wenye watoto wadogo, lakini bila kusahau ya kwamba pia mtoto ambao uko chini mwaka mmoja mpaka miaka 17 hautaruhusiwa. Tungependa sana ikuwe ni 18 na kuelekea juu, 18 and above.
Alafu tutakuwa na Mama Ngina vendors pia, na pia wamama wa mitaani wa kupika ni chapati, marage, unajua pilau, viazi karai, bajia zote.
Sasa kwenye Sasa kizungumkuti ndo hapa jamani. Sisi
Constable Kenya